Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT leo tarehe 25 Mei 2023 limepokea ugeni kutoka nchini Misri kwa lengo la uwekezaji wa kibiashara. Ugeni huo umepokelewa na naibu kaimu mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Shija Rupi kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata. Akiongea na SUMAJKT TV, Kanali Shija Rupi amesema wapo tayari kufanya kazi pamoja na kampuni hiyo.
Kwa majina anaitwa Kanali Shija Sahani Rupi, ni kaimu naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la SUMAJKT. Leo tarehe 25 mwezi wa 5 2023 tumepokea ugeni kutoka Egypt kwa ndugu zetu wa Egypt kutoka katika kampuni moja inaitwa Henfin Pharma Group. Hii ni kampuni kubwa iliyoko nchini Egypt. Bahati nzuri kwa leo iliwakilishwa na mwenyekiti na mwanzilishi wa kampuni husika ndugu Dr. Yasser Hefin. Tumekuwa na majadiliano kama technical committee ya SUMAJKT ambayo inahusika na kuchakata mipango ya awali ya uanzishaji wa mahusiano au partnership ya kampuni nyingine tofauti. Kwa hiyo sisi kama technical committee tumekaa pamoja, tumeongea nao na ni kweli kwamba kampuni hii imeonekana kwamba ina ubora wa hali ya juu katika upande wa kutengeneza madawa ya binadamu, lakini madawa haya yanakuwa katika level ya vidonge na vimiminika ambayo ndo wanatumia kama sindano. Ni kweli ameonyesha hali ya juu, wamefanya presentation na wao wamekuja na design nyingine tofauti tofauti kwamba sio kuuziana tu madawa, hapana. Wameonyesha nia njema kwamba wanahitaji ujenzi wa kiwanda kwa sababu wao kule wana kiwanda kizuri na wanahitaji kwamba ni wao walikuwa na design nzuri kwamba katika mashirikiano yetu ambao tutakuwa nao wanataka waanzishe kiwanda cha kutengeneza hayo madawa kwa hapa Tanzania, lakini walikuwa naitumia kama Tanzania iwe kama ndo sehemu kama hub ya kuweza kusupply hayo madawa kwenda katika nchi nyingine za jirani. Kwa hiyo sisi tumeona ni wawekezaji wakubwa na wana uwezo. Kwa hiyo kikubwa ambacho sasa tunachokwenda kukifanya ni kuandaa taarifa ambayo tutaipelekea management ya SUMAJKT na mpaka kwenda ngazi za juu waweze kukaa na kuamua kama tunaweza kuendelea nao katika uwekezaji huo.
Kwa upande wake, mwenyekiti na mwakilishi wa kampuni ya Hefin Pharma Group kutoka nchini Misri, Dr. Yasser Hefin, amesema watafanya kazi na SUMAJKT na kusambaza huduma zao nchini Tanzania.
Times everywhere in Tanzania and Egypt and all the world. Our business scenario, we can go parallel way with agreement with SUMAJKT for pharmaceutical or any company, subsidiaries companies to distribute and marketing some life-saving or some medication which are considered as drug shortage in Tanzania. We select some as you need, يعني in Tanzania some products we can supply directly from Egypt from our facility side. Parallel way, we do our conceptual design for manufacturing and the broad lines for manufacture facility in Tanzania. We take our times.
Endapo mkitukubalia maombi yetu ya kufanya kazi kupitia kampuni ya Pharmaceutical, tunaweza kufanya biashara na shirika na kusambaza huduma zetu mbalimbali nchini Tanzania. Tunaweza kutoa huduma zetu Moja kwa moja kutoka Misri kuja Tanzania. Vile vile tunaweza kuanzisha viwanda vya dawa Tanzania na kuzalisha dawa za aina mbalimbali. Pia tunaweza kuzalisha vifaa vya dawa na kupaki dawa za aina tofauti, na hatua kubwa za upakiaji zikaanzia kule Misri na kumalizikia nchini Tanzania. Naye mratibu wa kampuni hiyo ya Hefni Pharma Group hapa nchini Tanzania, Dr. Emmanuel Kiula alifafanua zaidi kwa kusema.
Okay. Kwa majina anaitwa Dr. Suleiman Kiula, ni mtaalamu wa strategia kutoka Chuo cha Taifa cha Ulinzi na pia kutoka Chuo cha Taifa cha nchini Misri. Nilipokuwa katika mafunzo yangu ya strategia nchini Misri, nilipewa jukumu la kutafiti namna gani Misri na Tanzania wanaweza waka improve mahusiano yao ya kiuchumi. Kwa hiyo baada ya kuhitimu nilifanya jukumu hili pia kwa vitendo, kwa kuangalia nini malengo au malengo ya kimkakati ambayo nchi yetu inahitaji na kulinganisha vitu ambavyo kule nchini Misri vipo. Kwa hiyo sasa katika kutekeleza hayo nilikuwa na pitia kwenye mashirika yetu ya kimkakati kama SUMAJKT na kwenda kuyanadi kule nchini Misri. Hili la leo tumeweza kuona kampuni kubwa ya madawa kutoka nchini Misri imekuja kufanya presentation au kuomba ubia na shirika letu la uzalishaji mali. Hii kampuni ni moja ya makampuni matano makubwa ya uzalishaji wa dawa kule nchini Misri na Afrika ya Kaskazini. Kwa hiyo kama ambavyo tumeshuhudia kwenye kikao, chairman na mwanzilishi wa kampuni ya Hafin Pharma Group yuko radhi kuweza kushirikiana na shirika letu la uzalishaji mali kupitia kampuni yake ya madawa ya SUMAJKT Pharmaceutical Company. Kwa hiyo basi kama tutaendelea vizuri, hivi karibuni tutaingia katika makubaliano makubwa ya kufungua kiwanda kikubwa cha dawa nchini Tanzania kupitia kampuni ya Hefni Pharma Group pamoja na SUMAJKT, lakini utekelezaji utafanyika kupitia SUMAJKT Pharmaceutical Company pamoja na Rota Biogen Chemical Company ambayo ni kampuni tanzu iliyokuwa chini ya Hefni.
Pia mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya SUMAJKT Pharmaceutical, Meja Kevin Mwaituka, amesema kipaumbele cha shirika ni kupata mapato yenye faida.
Egypt, Hefni Pharma Group wamekuja kuwekeza hapa nchini kwenye sekta ya madawa. Ni kampuni kubwa ambayo inajihusisha na uzalishaji wa madawa aina mbalimbali. Wamekaa na uongozi wa SUMAJKT Technical Team. Tumejadiliana nao. Baada ya majadiliano hayo tutapeleka kwenye ngazi za juu, alafu tutaona tutashirikiana nao vipi kwenye hiyo namna ya ushiriki wa uwekezaji kifaida.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam, naitwa Sajini Pomi sana wa SUMAJKT TV. Endelea kufuatilia matukio na vipindi mbalimbali kupitia peji yetu ya YouTube pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Hadi wakati mwingine, asante.